Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lilian na niko hapa kusema mambo machache kwa habari ya Brother Reginard Michael ambaye ameandika kitabu hiki. Kama ambavyo mnakiona, kinaitwa Ndani ya Kristo, mwongozo wa maisha ya wokovu kwa waamini. Kwa hiyo niko hapa kusema mambo machache kwa habari ya Brother Reginard. Na jambo moja ya vitu ambavyo nimejifunza au ninavifahamu kuhusiana na Brother Reginard ni kwamba ni kijana ambaye anampenda Mungu, kijana ambaye anapenda kuona vijana wengine wakiwa wanabadilishwa kupitia neno la Mungu. Na kitu kimoja ambacho nimejifunza kutoka kwake ni kuhusiana na maono. Ni kijana ambaye ana maono makubwa, na sio tu kijana ambaye ana maono, ni kijana ambaye amebeba maono na anatazamia kuyafanyia kazi, anatazamia kuyaendea, sio kijana ambaye anaogopa kuthubutu. Kwa nimejifunza hicho kitu kutoka kwake, na ni kijana ambaye anaamini pia katika mchakato, sio kijana wa kutaka kupaparukia vitu. Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake ni kwamba anathamini mchakato, anaamini katika kujipa muda kabla hajaanza kufanya jambo, anaamini katika kujitengenezea misuli ya kustahimili changamoto mbalimbali ambazo anaweza kukutana nazo ili kufikia yale maono yake. Kwa hiyo kwa ufupi mimi ninaweza kusema hayo machache, na mfano ni huu kitabu ambacho ameweza kukiandika kimeweza kuonyesha kwamba anaendelea kuyafanya maono ambayo yako katika kufikirika kuanza sasa kuwa dhahiri. Kwa hiyo kitabu chake hichi ambacho ameandika binafsi nimekipenda sana na naahidi kwenda kukisoma, lakini pia kukitangaza kwa vijana wenzangu wengine wa Kristo ambao wanatamani kuelewa kwa habari ya mambo mbalimbali kuhusiana na Ukristo.